Kwa hiyo hazina ya Mungu ndani ya mtu haitengenezewi definition kwa kuangalia hali ya mtu, haitengenezewi maana kwa kuangalia mtu yuko kwenye mazingira gani, haijalishi mtu yupo kwenye hali gani, lakini hazina ya Mungu ikiwa ndani ya mtu, hazina ya Mungu huwaga haizuiliwi wala huwaga haina mipaka kwa namna ya hali ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na by the way, Mungu huwaga anawaita watu ambao wamedharaulika, watu ambao wamekosa tumaini, ndio ambao Mungu anawaita. Hebu fikiri kwamba kupitia Rahabu Yesu anazaliwa. Rahabu ambaye ni kahaba, lakini Yesu anazaliwa kupitia kwake, kutoka kwa Obedi kuja kwa Yese kuja kwa Daudi mpaka kwa Yusufu ambaye ni baba yake Yesu. Kristo asifiwe. Kuna kitu hapa cha kukielewa. Kumbe hali yangu ya leo, hali yako ya leo isikutengenezee definition ya maisha yako. Hata kama leo uko down na upo kwenye hali ngumu na mazingira, ndani yako kuna hazina. Ndani ya Rahabu kulikuwa kuna hazina, na mimi ninakwambia ndani yako kuna hazina kubwa ambayo haizuiliwi na hali uliyo nayo. Hujampokea Yesu, okoka. Bado uko dhambini, acha dhambi, njoo kwa Yesu. Bado unaishi maisha yasiyompendeza Mungu, acha, njoo kwa Yesu. Rahabu alipoacha yale maisha yake, akaingia akamwamini Mungu, akamwamini Mungu wa Israeli, akamwamini Mungu wa Ibrania, na anza kumwona Mungu anapitisha kusudi.